Hapo tu Nigeria tena. Hapo Nigeria wasanii wangapi hawapandi? Si wako Na pesa wako nayo.
Na pesa wako nazo.
Sio eti kupanda private jet eti wewe uko na doa manini. Ni kutaka ya mtu. Unaelewa? Ni kutaka ya mtu. Sasa Kajala atamaliza pesa aje?
Lakini si ni kweli, unaona Ukiangalia mazingira Harmonize ako nayo kwa sasa na kitambo wakati wa Kajala.
aje?
Na ni afadhali hata kipindi yuko na Kajala kwa sababu sometime alikuwa anatoa hit to hit na tunaona huyu kweli ni ule Harmonize. Lakini baada ya kuachana Kajala siku hizi hata mzee hasikiki. Shida ama Kajala yeye ndo alikuwa anamsaidia kwa sababu ukiangalia interview za wase wengi walikuwa wanasema Kajala na Harmonize wote wanatumiana nyota. Huyu anatumia nyota ya mwingine, mwingine anatumia nyota ya mwingine. Lakini baada ya kuseparate kila mtu akaenda kivyake, ndio huyo Harmonize amepotea, Kajala amepotea. What is going on? Kitu gani kinaendelea kati ya Harmonize? Ni arudi kwa wazee wamchinjie mbuzi ama vipi? Kwa sababu tunaona nyota ni kama imezima.
Nyota iko. Sasa kuitumia hiyo nyota ndio shida. Unajua Harmo ni mtu wa makiki. Jua ende mjini sana ni kiki. Muziki haendi sana kwa Harmo. Jua muziki iende inabidi kiki pi. Ndio maana unaona anaachia ngoma, alafu anaachia kiki ya matako, makalio. Makalio ndio inaenda zaidi kushinda nini? Kushinda ngoma. Watu wote wanaanza ngole, umeona ile pisi mpya iko makalio nini? Una sasa hizo zinaharibu nini? Business ya music. Lakini zinakuongezea kuwa naongelewa zaidi.
Huyo Sanchi kwanza tumeona amepata penzi lingine jipya, lakini yeye anapinga hana mapenzi. Reaction ya watu wanasema these guys ako kwa mapenzi na Sanchi. Mama kidemu kizuri, kuna NYASHI, vitu kama hizo. Na alinaswa kabisa ukiwa na kisiana. Lakini jamaa ilionekana kama ataka kuhepa kisi. Jamaa wa kamera akamunasa kabisa akiwa na kisiana. Huyo Sanchi anakataa, anasema hawana mapenzi. Lakini Harmonize pia anahepa, anasema hapana. Lakini kwa reaction ya watu anasema hapa kuna mapenzi. Unaona huyo demu kuna kitu atakuja kuongeza kwa hii career ya Harmonize kuendelea kufanya muziki kama kawaida?
Hakuna kitu ataongeza. Hakuna kitu ataongeza. Lakini huyo ndio atapata umaarufu. Yaani yeye ndio atatumia nani?
Sanchi.
Yaani Demu ndio atatumia Harmo.
demu. Apate
Kwa sababu gani? Harmo yeye ni star. Nani amjui? Kila mtu. Sasa wewe Sanchi ulikuwa mjua?
Hamna.
Lakini sasa hivi unamjua.
Sasa najua hata jina yake.
Sasa hivi ndio unamjua. Anajua nini?
Ya Konde Boy.
Ndio hiyo. Hakuna kitu atamuongezea. Sawa? Hakuna kitu hata kimoja atamuongezea. Unaona Harmo juu aende kiki yake bane vizuri. Inabidi afate mastaa wenye wanajulikana. Sawa. Ukujisikie eti ako na Wema. Unaelewa? Watu wataongea sana. Ako sijui na Hamisa Mobetto, Watu wataongea sana.
Beto.
Unaelewa? Ako sijui na Hopa, watu wataongea sana. Yaani wale mastaa wenye wako wa majina majina kubwa kubwa
Kuna kitu wataongeza, kuna
wataongeza wakikuwa wanatoka, yani hiyo itaongeza business. Ndio maana ile Kajala na nani na Harmo iliongeza business. Kwa sababu gani? Wote ni mastaa. Unaelewa? Nani hawajui? Kila mtu anawajua. Hakuna mwenye ameongezea mwenzake pale umaarufu.
Lakini mbona alikuwa anashindwa kufika kwenda kufika?
Sasa ni hivi, business si ni business? Sasa business, makampuni nyingi zitakuwa hawakujia, zinataka matangazo mkiwa nyinyi wawili, juu nyinyi wote ni mastaa. Wanajua wakipata matangazo zenyu nyinyi watauza zaidi kupitia nyinyi wawili, wanakuja. Sawa, mikakati inapangwa vizuri, mnapata business. Amo wanakujia Amo anaenda na mke wake, mke wake si ni star, ndio Kajala, uenda wanafanya business, na ndio maana unaona wakati ya Kajala business zilikuja sana, Walikuwa waambasada sana wa nini, wa makampuni.
Mingi.
Saizi hakuna.
Disemba Konde Boy ako na show Marekani. Hizi za Kidedea na Lala ndo ngoma ataenda kupiga huko Marekani, eh? Kwa sababu mimi nashangaa.
Hapo hakuna ngoma, mimi nakwambia hivi, na hiyo show hakuna.
Konde Boy Lala.
Unaona Nigeria sababu gani wanawashinda?
Wako ngoma kali. Sio eti wako wengi nani. Bwana Simba iseme eti wako wengi. Majuu. Eti oh, Faransa wako, sijui kila pesi wako. Buda. Hiyo ni uongo. Kwanza Ufaransa wa Nigeria wako wengi, lakini nani? Burna Boy, Davido au kina Wizkid, Rema wanajaza kule na viwanja za watu wengi, viwanja vya mpira sio mchezo. Ndio wanajaza hapo Ufaransa. Wanajulikana pale? Si ni ngoma ndio zinajulikana.
Ngoma tu, yeah.
Pale wako wandugu? Hawana wandugu. Wakikuwa nao wanaweza kuwa wachache, lakini wanajaza Ufaransa.
Wanajaza.
Germany wanajaza. Wako wandugu Germany wengi. Eti wa Nigeria.
Muziki una mambo mengi.
Muziki, sikiza, muziki ni kitu gani? Muziki inapendwa. Ikikuwa muziki mzuri kwa watu watakupenda. Ndio maana unaona Rema aliachia Calm Down. Watu wote wakapenda muziki. Nani alikuwa, watu walikuwa mfahamu ule?
Rema? Hapana.